Unajua ya kwamba mimi na chairman wetu Kimani ule wa Bahati constituency tulisikizana ya kwamba hii kazi ya amani tutafanya mpaka siku ya mwisho, mpaka siku ile kila mtu ataelewa umuhimu ya amani. Na mimi nataka niseme maneno matatu ama mawili peke yake. Sisi kama vile tunasema kila siku na tumerudia hapa mara mingi sana, kando hata na hii maneno ndogo ndogo, saa zingine tunatishwa, tunashikwa na nini na nini, lakini ukweli ya mambo ni kwamba watu wenye wanafaa kushikwa ni watu tofauti, kwa sababu sisi ni watu tuliamua tukasema amani ndio tutaweka iwe kipao mbele. Kama mnakumbuka, tumerudia mara mingi tukisema kuanzia 2012 vile kiongozi wetu wa chama walielewana na William Ruto kwa maneno ya amani, na mimi nimerudia mara mingi nikasema hata iwe liwalo, hata kama wataenda mpaka ikuwaje, hata kama vita ya kisiasa itapanda kiasi gani, hata kama temperature itaenda mpaka ibomoe roof, lakini sisi tunataka tuambie wakaji wa Bonde la Ufa aswa sana ya kwamba kama vile mnajua hapa Uasin Gishu na Rift Valley hii na Nakuru all the way mpaka Kajiado na kuteremka mpaka kule mwisho, sana sana huwa sarakazi ama upuzi ya siasa inaletanga uchochezi sana sana katika hii Uasin Gishu na Nakuru na hapa katikati. Na ndio sisi tuliamua na Kimani tukasema ya kwamba hiyo maneno hatuwezi kukubaliana naye. Kama mnakumbuka wakati nilisema maneno ya Mungiki, wakati nilisema maneno ya uchochezi, na hata wakati mliona yale maneno ilifanyika, wale watu walipelekwa kwa DCI ya ukora, na kuanzia siku hiyo mimi sijaongea kwa media, nilikuwa nimeenda leave kidogo. Na mlisikia pia nilisema juzi, mwaka huu ni mwaka mpya na ni miaka yenye nimesema tunataka tuombee rais wetu Mungu, na hiyo sio msaa, nasema nikimaanisha. Kwanza nataka niambie wakaaji wa Bonde la Ufa, sisi tukiwa viongozi wa Bonde la Ufa, mtusikize kwa umakini sana. Mtu yoyote mwenye ako Bonde la Ufa hii, ukisikia wanasiasa mdomo yao ikiteresa ama wakiongea, mimi nikiongea mambo yatateresa kwa mdomo yangu, iwe ni mambo yangu mimi mwenyewe, hakuna penye inahusikana na mwananchi wa kawaida. Wakati hii maneno ya BBI munaona iko na mvutano hapa na pale, kwa sababu nia ya BBI kama ingekuwa nia moja na nia mzuri, ni vile nataka nirudie tena niseme, nilisema kama nia ya BBI ni nia ya kuunganisha Wakenya, baada ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga kusalamiana, pia wangeongeza wale watu wengine wote wasalamiane na wafanye iwe mkutano wa boardroom, na hii sarakasi yote haingekuweko. Lakini kwa sababu iko na nia tofauti tofauti, na mimi nataka ni kwanza ninyoroshe hapo niseme ya kwamba hata hii BBI vile tunasemanga kila siku, si ati tunapinga hii BBI, ni ile tunapinga ile mzigo inataka kulete kwa mwananchi tena. Hapo tu ndio tulikuwa tunataka tunyoroshe. So watu wengine wasidhani ati hii BBI ni kitu tumeweka kipaumbele ati tunaipinga. Hapana.